ثم الصلاة بعد والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kabla ya kufanya dua iliyokusudiwa ambayo bila shaka hatutatawilisha ili kuwapa watu fursa ya kuwahi kuftari majumbani mwao. Tunajua wengi wetu tumefunga, walilahi alhamdu, kwa ushauri ambao kaka yetu Sheikh Hassan Chizenga aliutoa kwa Watanzania wa kufunga siku tatu kama katibu wa Baraza la Ulama, lakini pia Mheshimiwa Mufti naye akatuongezea siku moja ambayo ni leo. Idhan Mheshimiwa Mufti akatuelekeza kwamba basi tuhitimishe hii siku ya nne kwa dua tukiwa tumefunga, ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala janga hili la coronavirus Mwenyezi Mungu alitokomezelee mbali, aliondoe, atuondolee mtihani huu na balaa hili. Coronavirus ni jundun min junudillah, ni jeshi katika majeshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatuwezi kupambana nayo kamwe. Tumesalim amri, kwa hiyo tunamuomba mwenye jeshi lake aliondoshe yeye mwenyewe kwa rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mheshimiwa Mufti amepata dharura. Tulikuwa naye kwenye mkutano toka asubuhi, lakini mpaka saa 8 hii na nusu tumeachana naye, amechoka, lakini alitaraji kuwepo hapa. Kwa hiyo akamwambia Sheikh Hassan Chizenga na Alhadi, nendeni na mashekhe waliopo huko, kina Sheikh Abbas bin Ramadhan, kina Sheikh Uthman bin Khamis, kina Sheikh Abdullah pamoja na Sheikh Abdullah Al-Hadrami wa Kigamboni, wapo, mtashirikiana kufanya hiyo dua ya pamoja. Kwa hiyo tuko hapa ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya huu mtihani ambao aliyotuletea. Na leo tulikuwa na mkutano mkubwa wa viongozi wa dini kitaifa, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Afya ndio alikuwa mgeni rasmi, na ulitoka ushauri kwamba huko tunakoelekea tuanze kuchukua tahadhari zaidi, tuanze kuchukua tahadhari zaidi, hata ile distance ya kukaa sasa tuanze kuifikiria katika swala. Hilo limezungumzwa leo katika mkutano wa viongozi wa dini mbele ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya za Watanzania, kwamba tuanze kufikiria namna ya kuswali kwa kuweka nafasi, kwa kuwachana kama wenzetu walivyoanza huko duniani, na sisi sasa inashauriwa tuanze kufanya hivyo taratibu. Khudhu hidrakum, tuendelee kuchukua tahadhari, tahadhari zote za watu kunawa mikono kabla ya kuingia msikitini na baada, tahadhari zote za kutopeana mikono, tahadhari zote za kutumia sanitizer wakati wote, tahadhari zote za kutokumbatiana. Khudhu hidrakum, chukueni tahadhari, vaaneni na sababu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuhifadhi. Kuvaana na sababu ni ibada na ndio tawakkul na ndiko kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuko hapa nadhani mpaka saa 11 kamili tunaweza kuwa tumemaliza hiyo dua, ili tutawasali kwa Mwenyezi Mungu kwa zile nia zetu. Lakini mimi nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa kaka yetu Sheikh Hassan Saidi Chizenga kwa ilhamu ambayo aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwataka Waislamu wa Tanzania wafunge. Na funga hii au kauli yake imepokelewa na Watanzania wengi Waislamu, na wamefunga takriban nchi nzima, ila wachache ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki.
Lakini wengi wamefunga. Kwa hiyo sote tuliofunga na wale ambao hawakubahatika kufunga tunatawasali kwa pamoja, tena kwa saa ya al-asri min saati al-ijaba. Tunataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia maombi yetu na hatimaye coronavirus itakuwa ni historia katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema haya, kabla ya kuingia katika dua, nimuombe naye Sheikh Hassan aseme mawili matatu, alafu tuweze kuingia katika hiyo dua ambayo tutaelekezana namna ya kuifanya. Samahatu Sheikh Hassan bin Said wa Chizenga, falyatafadhal mashkuran wa ma'juran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Sheikh Alhadi, Sheikh wa mkoa, Sheikh Abbas, Imamu wa MsikitiwaMtoro, mashekhe wenzangu Sheikh Abdallah na wengine wote, na wacha Mungu wengine ambao mko huko, majhulun fil ardhi maarufun fis sama. Kuna watu ambao duniani hawatajwi lakini kwa Mungu wanajulikana sana, ambao mko huko mbele yetu. Naomba nichukue nafasi hii kwa kuamkieni wote kwa pamoja, kuambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sitakiwi niwe na maneno marefu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili ambalo Mwenyezi Mungu aliniwafikisha kulitenda, na wala si elimu yangu, ni elimu ya mashekhe zangu waliomfundisha. Mimi mwanafunzi wa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Bwana Ali wa Mbwana, mafunzo yake na malezi yake ndio alionipelekea mimi kuvyaza mawazo kama yale niliyoyatoa, na baada ya mufti mwenyewe kuyaona kwamba analingana sawa, akaunga mkono na akatutaka tuongeze siku ya nne, masiku meupe ambayo alikuwa anaanzia Jumanne, Jumatano na leo Alhamis, lakini tufunge na Jumatatu ambayo pia ni sunna miongoni mwa sunna zinazofungwa katika dini ya Uislamu. Nichukue nafasi kuwapongezeni wote ulimwengu mzima, na nikisema ulimwengu mzima nakusudia Tanzania wote na wote waliopata ujumbe huu. Napenda niwapeni taarifa kwamba ujumbe huu umefika mbali sana. Nimepigiwa simu kutoka Belgium kwamba kuna watu wanafunga, nimepigiwa simu kutoka Uswisi kuna watu wanafunga, nimepigiwa simu kutoka Amsterdam kuna watu wamefunga, Brazil, Marekani, kote ambako tamko hili limefika, Mungu kawafikisha watu kufunga. Lile ambalo nilokuwa nalo moyoni naamini limetimia. Nililokuwa nalo moyoni nilitaka Mungu katika ufalme wake aone kwamba Watanzania wana haja ya msaada wake. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, sema hatowajalini nyinyi Mwenyezi Mungu sama na dua zenu. Kama hamumuombe hana haja ya kuwajali, bali nyinyi onyesheni kuhitaji, hapo ndipo atakapowajali. Naamini Mungu wangu umewaona Watanzania walivyokuwa na haja ya msaada wako, basi ee Mola, naomba usiwanyime msaada huo. Na tulichofanya ni kitu ambacho dini inakikubali. Pale Mwenyezi Mungu alisema, ya ayyuhalladhina amanu ibtaghu ila Allahi alwasila, enyi mlioamini, pale mkiumwapo na haja tafuteni wasila wa kufikisha maombi yenu kwake. Yani msikupuke tu nataka, fanyeni ibada, alafu ile ibada iwe ndio wasila yenu wa kufikisha maombi yenu kwa Mola wenu. Na bahati nzuri tulichofanya ni ibada. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, wama takarraba ilayya abdun bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, Kwamba hajafanyapo mtu jambo ambalo mimi litamkurubisha zaidi kwangu nikalipenda zaidi kama vile kutenda yale ambayo nimemfanyia kuwa ni faradhi. Wala yazalu yataqarrabu alayya bin nawafili hatta uhibba, na hatoacha kuwa anajikurubisha kwangu bin nawafili, kwa mambo ya sunna mpaka nafikia kumpenda. Kwa hiyo sisi tumefanya sunna, tumefunga katika siku ambazo ni za sunna, na baadaye tumemuomba Mwenyezi Mungu, na hivi sasa tutahitimisha dua yetu hapa. Na mimi nina imani nilivyomzoea Mungu, na nasema hayo kama vile alivyosema mtu mmoja, walikuwa watu wanaomba dua ya mvua Maka ikawa hainyeshi, akatokea imeombwa haikunyesha, lakini akatokea mtu mmoja kando akiwa peke yake, swala zake mbili, raka zake mbili, akaswali akasema, Mwenyezi Mungu, lipi ile ambalo ninakuona unataka usifike nalo ambalo si sifa yako, watu wanakuomba huitiki? Hebu onyeshe mvua sasa hivi. Pale pale wingu likatanda ikanyesha. Kwa hiyo mimi natarajia Mungu katuitikia, na dalili za kuitikiwa ni hizi ninazozitaja. Ulaya wataalamu walikushasema kwamba Afrika haitofika mwezi wa 4, ila kila nchi itakuwa na wagonjwa kama 10,000 au 1,000 mpaka 10,000. Na Tanzania ilihesabiwa iwe hivyo kwa vile walivyotupima uwezo wetu wa kisayansi, zana zetu za kupambana na gonjwa kama hili, hilo ndilo walilokuwa wameliona. Lakini mbona kinatokea kingine ni watu 25? Hii ni dalili ya kwamba Mungu anaitikia dua zetu. La sivyo watueleze kisayansi ni kitu gani ambacho kimefanya hatujafikia kwenye idadi hiyo. Sasa niseme leo tunahitimisha hii ya siku tatu, na katika kuzitaja zile siku tatu alafu mufti akaongeza ya 4, ni kutakana yuridu Allah yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Ni katika babu ya kutaka kuwawekea watu wepesi, tusije tukawabebesha mzigo mzito wa siku nyingi ikawa tabu, tukataja hizo chache. Lakini napenda niseme tunahitimisha leo, lakini wito unaendelea kwa mwenye uwezo azidishe, kwenye uwezo azidishe. Nisije nikachotwa na maiki, sisi mashekhe ni wazungumzaji sana. Alitokea mtu mmoja siku moja alifika katika kwa shekhe mmoja akilalamikia, mke wangu mjamzito na sijui nitamhudumiaje. Yule shekhe akamwambia, akamwangalia, akachukua tasbihi yake akamwambia, chukua ivuta, vuta nyiradi. Akachukua tasbihi akaanza kuvuta. Akishanishafikisha 100, akamwambia vuta tena. Akamwambia amefikisha 200, akamwambia vuta tena. Akafikisha amefikisha 300. Kaona mbona ananiambia amefikisha 100 ngapi? Sasa ngeendelea, akamwambia alete tasbihi. Akakaa nayo, mara kwa piga mtu hodi akiwa na dinari 300 akisema nimetumwa na mfalme nikupe wewe umpe mwenye shida. Akaambia achukua dinari zako 300, ungeongeza ile dhikri zingeongezeka. Yaani kwa sababu mwenyewe ulishikia 300, kwa hizi 300 ndio tunazokupa, lakini ungeongeza zingeongezeka. Kwa hiyo wa kuongeza uwanja upo. Inzita zidnak, ukiongeza na sisi tutakuongezea. Matatizo mengi, haja nyingi. Kwa wale wenye uwezo wanaweza kuendelea kusoma na kufunga na kumwomba Mwenyezi Mungu mazuri kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya dini yetu na nchi yetu. Baada ya kusema hayo, tutapata utaratibu wa visomo hapa chini, lakini nifikishe ujumbe wa Mufti wa Tanzania, na mimi ni katibu wa Baraza la Ulama na msemaji wa Mufti. Hili alilosema Sheikh wa mkoa la kuswali kwa kuacha nafasi, Mufti kansisitizia sasa hivi kwamba ujumbe huu ameshautoa, lakini hauja sambaa vizuri na haujatekelezwa vizuri. Hayo yasemayo ya kwamba tutoe nafasi tuyafate. Kwa hiyo ameniagiza ni usisitize umma wa Kiislamu tuswali jamaa zetu, lakini tutoe nafasi. Na akajenga hoja yake juu ya aya isemayo wala tulqu biaidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, msiitie mikono yenu katika maangamifu, msijiangamize wenyewe kwa mikono yenu, Na tendeni mema, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wale watendao mema. Kwa hiyo, na ni rai ambayo imepita katika nchi nyingine ulimwenguni, wenzetu wote wanafanya hivyo, na ile kwenda polepole kwa sababu hata jambo lenyewe hapa nalo laenda polepole, lakini vizuri tukajiwahi mapema tukawa tunaswali kwa kutoa nafasi kama ilivyosema kiasi cha mita 1, yani ni kiasi kama cha huu mswala huu, tukapeana nafasi. Na fatwa iko kama hivi pale Ijumaa itakapofika, alafu kwa bahati mbaya ikawa nafasi za ndani zimejaa, basi wale ambao watakuwa wamekosa nafasi za ndani au wamepanga safu zao kule nje mpaka hawana nafasi, basi wao hawatakulaumiwa kwa nini hawakuswala Ijumaa, katika kuilinda na kuzilinda nafsi zisije kupatikana na madhara. Baada ya kusema haya, nieleze shukurani zangu za dhati kwa Mungu wangu aliyoniwafikisha kulisema hili. Shukrani zangu za dhati na za upendo kwa ndugu zangu wa Tanzania wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, ambao wamesikia maskini nikisema neno kwa sababu nimewatajia Mungu wao, wakaamua kukupuka, hawakutaka kuchelewa, wakaamua watu watekeleze. Ninapata habari kwamba hata watoto wadogo wasiofikia miaka 10 katika baadhi ya nyumba wamefunga. Pamoja na dua itakasoma hapa, naomba Mola wangu ambaye ulinipa taufiki ya kusema yale, uwape zawadi na kuomba uwape zawadi wote walionisikia nikisema hivi wakaitika. Mungu, wewe ni mtoaji na wewe ndio ulionitamkisha hili, naamini zawadi hizo zitafika. Kilichobakia kwenu kumshukuru Mungu kwa zawadi ambazo tutakazowapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya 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 Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, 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 Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, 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 Ya Latif, Ya Latif, Latif, Ya Latif, Ya Latif. Wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazal, mara 70. Wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazal, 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 وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، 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 وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. ليس لها من دون الله كاشفة. 11. ليس لها من دون الله كاشفة، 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 ليس لها من دون الله كاشفة. صلاة النارية. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. حسبنا الله ونعم الوكيل. Mara saba. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Mara saba. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا لطيفا لم يزل.
Ya latifan lam yazal, innaka latifun lam yazal ultuf bina wal muslimin. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal, innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal, innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal, innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal, innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal, innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal, innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Allahumma rabbana natawassalu ilayka bi asma'ika al-husna fataqabbal minna ya rabb.
Allahumma inna ibadaka, Mungu sisi ni watumwa wako, wa bani abidika, na watoto watumwa wako, wa bani imaika, na watoto wa vijakazi vyako, nawasina biyadika, nywele za nywele za mtoto ziko mikononi mwako.
Amin. Vizuri kila kanzu yake mguu wa kulia. Amin.
Nasaluka bikulli ismin huwa laka, tunakuomba kwa kila jina ambalo ni lako, samaita bihi nafsaka, uliojiita kwalo nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au ulioshusha katika kitabu chako, au allamta wahidan min ibadika, waliomfundisha yote miongoni mwa waja wako, au statharta bihi fi ilmi lghaibi indak, au jina ambalo umelihifadhi katika elimu ya siri huko kwako.
TV ziko wazi. Amin.
Tunakuomba kwa majina yako pia majina yako ni 99. Nasaluka ya huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim jalla jalaluhu amin, almalikul quddus jalla jalaluhu amin, assalamu mu'min
Jalla jalalu, jalla jalalu, jalla jalalu,
almuhaimin alaziz aljabbar almutakabbir alkhaliq alkhaliq albari almusawwir alghaffar alqahhar alwahhab alrazzaq alfattah alalim alqabid albasit alkhafid alrafi almuizz almudhill alsamiu albasir alhakam aladlu allatif alkhabir alhalim alazim alghafur alshakur alali alkabir alhafidh almuqit alhasib aljalil alkarim alraqib almujib alwasi' alhakim alwadud almajid albaith alshahid alhaq alwakil alqawi almatin alwali alhamid almuhsi almubdi' almuid almuhyi almumit alhayy alqayyum alwajid almajid alwahid alsamad alqadir almuqtadir almuqaddim almuakhir alawwal alakhir alzahir albatin alwali almutaali albar altawwab almun'im almuntaqim alafu alrauf malikul mulk dhul jalal wal ikram almuqsit aljami' alghani almughni almuti almani' الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي تقدست عن أشباه ذاته وتنزهت عن مشابهة أمثال صفاته، واحد لا من قلة، موجود لا من علة، بالبر معروف بالبر معروف بالبر معروف وبالإحسان موصوف، معروف بلا غاية وموصوف بلا نهاية، أول بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء، لا ينسب إليه البنون ولا يفنيه تداول الأوقات والسنون.
jalla jalalu, jalla jalalu, jalla jalalu, jalla jalalu, jalla jalalu,
Wala tuhinuhu sinun kullu makhluqatin tahta qari azamatihi wa amruhu baina alkafi wan nun. Ya man idha arada shay'an qala lahu kun fayakun, idfa anna ad-darra wal waba wal amrad. Allahumma la takilna ila anfusina, Mungu sisi twakuomba usitutegemeze katika nafsi zetu, wala ila ahadin min khalqika, wala kututegemeza kwa yote miongoni mwa waja wako. In fa'alta dhalika ahlaktana, ukifanya hivyo Mola wetu umetuangamiza. Bali twakuomba Mwenyezi Mungu takafalna, twakuomba wewe ndio utusimamie. Dawina bidawaika, naomba ututibu kwa dawa zako. Waafina biafiatika, na tuafu kwa afya yako. Wala tuwallina waliya siwaka, wala kamwe usitupe mlinzi mwingine mpenzi mwingine ila wewe mwenyewe. Daunaka kama amartana, tumekuomba Mungu kama ulivyotuamrisha. Fastajib lana kama wa'adtana, naomba Mungu tuitikie kama ulivyotuahidi. Innaka la tukhlifu almi'ada, haka wewe huendi kinyume na ahadi, kwa sababu tumekuomba na tunakuomba sasa, twahitimisha kwa funga hii tukiwa katika nyumba yako, tukuomba istajib lana amin, istajib lana amin, istajib lana amin. Fakutu dabir qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wasallam.